Hii ni Zoomer Online TV. Asante sana kwa wewe ambaye umeamua kusubscribe, lakini pia umeamua kugusa alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu pale tu zinapojiri ama pale ambapo zinatokea. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetuma ujumbe wako ama umetuma comment yako kwa habari yoyote ambayo sisi tumeweza kuiweka. Nikushukuru sana kwa kuungana na familia hii ya Zoomer Online TV. Lakini kwa uchache sana niweze kutembelea ama kupitia komenti za baadhi ya wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Hawa wametufuatilia zaidi katika story iliyohusisha swala zima la usajili, lakini pia kauli ya Mo Dewji kuhusiana na swala zima la nani atasalia katika kikosi cha Simba, lakini pia ni nani atakayeongezewa mkataba. Nakushukuru sana Emmanuel Jackson kwa ujumbe wako. Nimeona umeandika Makapu hatufai kabisa, wakitaka beki wakawasajili mabeki kutoka Experience Al Ahly pamoja na Zamaleki, TP Mazembe, Mamelodi, Orlando Pilot pamoja na Casablanca. Asante sana, nimeona message yako, nimeona ujumbe wako pia. Haji Sulaimani umesema yani aachwe Fraga wa msajili Makapu, kweli itakuwa ni ujinga huo. Nikushukuru pia Baraka Athmani, umeandika vizuri sana. Lakini pia nikushukuru sana Samuel Ishabakaki, umesema uwezo upo, asante sana. Asante pia kwako Benito Zahoro kwa kuendelea kutufuatilia, umeandika hongera. Lakini pia Agustino Mwamasinga umesema sawa. Nikushukuru pia Shauri Samila, umeweka vi emoji hapo. Asante sana, endelea kutufuatilia Zoomer Online TV. Na leo tuko na story moja nzuri ambayo inawahusu Simba Sports Club kuhusiana na swala zima la usajili ambao unaendelea, lakini pia tukizungumzia wale ambao moja kwa moja watasajiliwa na Simba Sports Club, lakini pia wale ambao mikataba yao itakwenda kusitishwa. Taarifa za ndani ya Simba zinaeleza kuwa Simba wapo katika hatua za mwisho kabisa kuwatema nyota wake wawili raia wa Brazili. Huyu ni Fraga pamoja na Da Silva, baada ya wawili hao kukosa nafasi ya kudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na kuwepo kwa nyota Jonas Mkude pamoja na Pascal Wawa ambao tunaona kwamba wameweza kukimudu katika nafasi zao kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Lakini habari zinazotokea huko ndani ya Simba zinaeleza kuwa Wabrazili hao sio chaguo la kwanza la kocha mkuu wa Simba Van der Broek pamoja na beki Yusuf Mlipili ambaye amekuwa hapati nafasi katika kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wakati hayo yote yakijiri, sasa nyota wa mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania, hapa nazungumzia Yanga, ambaye ni kiungo mkabaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdallah aka Fey Toto. Anaelezwa kuwa ni miongoni mwa sababu za kufungashiwa virago kwa Wabrazili Fraga pamoja na Da Silva baada ya kiungo huyo kusadikika kwamba atakipiga Msimbazi mara tu baada ya kiungo huyo kufanya mazungumzo ya awali ya kutia saini katika timu ya Simba Sports Club. Kutemwa kwa Wabrazili hao ni maandalizi ya kukiboresha kikosi cha Simba ikiwa ni katika kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Katika hayo yote, kiungo mkabaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdallah aka Fey Toto amesema kuwa yupo tayari kutua Simba iwapo tu wekundu wa Msimbazi wataamua kuketi meza moja na kuzungumzia swala zima la usajili, lakini pia kuzungumzia baadhi ya vitu muhimu ambavyo wanapaswa kuvizungumza na mchezaji huyu anayekipiga kwa sasa katika timu ya Young Africa. Lakini Fey Toto alisajiliwa na klabu ya Yanga katika msimu wa mwaka 2018-2019 akitokea klabu ya JKU ya kule visiwani Zanzibar kwa mkataba wa miaka miwili utakaofikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu. Fey Toto atakuwa anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, hivyo anaweza kuwa huru kusajiliwa na klabu yoyote hapa nchini. Habari kutoka ndani ya klabu ya Simba zinaeleza kuwa wanamhitaji kiungo huyo ili aweze kumpa changamoto Jonas Mkude ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Simba. Hapa na mnukuu, anasema tulimkosa mara ya kwanza, lakini safari hii tutafanya lolote ili kumpata. Kitu kizuri, hana mkataba utakaomzuia kucheza kwetu. Tayari kuna watu wamepewa kazi ya kuzungumza naye. Akikubali tu, msimu ujao Feysal ni mali yetu, alisema mmoja wa vigogo wa Simba. Kwa upande wake Fei Toto sasa, kwa habari hiyo ya yeye kusajiliwa ama kuhitajika kwenda kukipiga kwenye timu ya Simba Sports Club, mwenyewe pia amezungumza, lakini pia amekubali na amekiri kwamba kwa sasa atakuwa huru baada ya msimu huu, atakuwa huru kuchukuliwa na timu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji kwa ajili ya kwenda kuichezea. Cha muhimu na cha msingi tu, ili mradi timu hiyo itakayomhitaji iweze kutimiza vigezo ambavyo watavizungumzia wakiwa meza moja. Lakini pia Fei Toto aliendelea kubainisha kwa habari ya mkataba ambao aliweza kuingia baina yake yeye pamoja na timu ambayo anaichezea kwa sasa ambayo ni timu ya Yanga, na amesema hawezi kuweka wazi kuhusiana na mkataba huo, lakini baadaye ameweza kusema kwamba atakuwa tayari kucheza popote ili mradi tu makubaliano yaweze kuafikiwa. Na mnukuu, anasema mkataba ni wangu mimi na Yanga, siwezi kuweka wazi, lakini timu yoyote itakayonihitaji siwezi kukataa kwenda kuichezea. Timu yoyote itakayonihitaji lazima ijue itatakiwa kukaa meza moja na mabosi zangu, wakiniruhusu nitakwenda hata kama ni huko Simba, alisema Fei Toto. Ikumbukwe kuwa Simba wanawania ubingwa wa ligi kuu wakiwa vinara, huku wakitarajiwa kuiwakilisha Tanzania kimataifa zaidi. Bado usajili unaendelea, watu wanaendelea, tetesi mbalimbali kutoka pande zote, huku baadhi ya wachezaji wakiwa wanatemwa na klabu zao na baadhi ya wachezaji wakiwa wanaingizwa kwenye klabu zingine. Lakini tumeona pia tayari Bernard Morrison amekwisha kusaini mkataba wa miaka miwili na timu ya Yanga. Sasa aliyebakia ni Fei Toto, na maswali mengi watu wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na je, Fei Toto atasaini mkataba wa Yanga ama atasaini mkataba wa Simba, ikiwa tayari Fei Toto ameshathibitisha kwamba atakuwa huru. Kwa hiyo timu yoyote ambayo itakuja kufanya mazungumzo mezani, basi yeye atakuwa tayari kwenda kuitumikia timu hiyo. Fei Toto anawapa wakati mgumu baadhi ya wachezaji ambao mpaka sasa hawajaweza kutambua kama wataongezewa mkataba ama watasitishiwa mikataba. Na Fei Toto ameonyesha uwezo mkubwa kwenye mechi iliyopigwa tarehe 8 Machi 2020 ikiwahusisha timu ya Yanga pamoja na Simba, ambapo Yanga iliibuka kwa goli moja lililofungwa na Bernard Morrison, huku Fei Toto akionyesha uwezo mkubwa akiwa uwanjani, hali ambayo inawafanya timu ya Simba kummezea mate, lakini pia ikiwashawishi timu ya Yanga kuendelea kumbakisha katika kikosi chake. Maswali ni mengi miongoni mwa mashabiki mbalimbali wa timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga, huku wote wakivutana ni nani atakayemsajili Fei Toto. Majibu yote hayo utayapata kupitia Zoomer Online TV, tukiendelea kukuhabarisha na kukupa habari zote ambazo zinajiri kila wakati, hususani kwa kipindi hichi ambapo dirisha kubwa la usajili litafunguliwa kwa ajili ya kuweza kuwasajili wachezaji mbali mbali. Cha muhimu na cha msingi, endelea kutuma comment yako nasi tutaisoma. Na hapa kwa uchache napitia tena baadhi ya komenti za watu walizotuma, wakiwa ni wengi wakiwa wametuma kwa habari ya usajili wa Simba ambao unatarajia kufanyika, wakitaka kuwasajili wachezaji, wakitaka kumsajili mchezaji kutoka AC Vita, lakini pia kwa habari ya Mlipili. Nikushukuru sana Chili Boy, umetuma comment yako, unasema mimi naona ni bora aende akatafute changamoto, naye asipoangalia kiwango chake kinaisha. Asante sana Chill Boy kwa ujumbe wako mzuri. Lakini pia nikushukuru J Idrisa Technology, umesema wewe umecomment tu, umesema Dilunga safi. Nikushukuru sana pia. Abeli Petro umesema sio mbaya, anaweza akaenda tu. Umeshauri pia Mlipili sio mbaya, anaweza kusajiliwa na timu ya Yanga. Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari zote za michezo pamoja na burudani. Endelea kutuma komenti yako, ila pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili mambo yaweze kuwa sawa bin sawia. Mimi ni Steve Mulaki, nikutakie wakati mwema.